Tuandikie maoni yako chini ya video hii. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare.
Kutoka kwa msemaji wa Yanga Hassan Bumbuli.
Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba kikosi kimerejea salama kutoka safari ndefu ya takriban mikoa mitatu minne, na walikuwa mapumziko vijana kwa siku mbili na amerejea kambini, na kikosi kitaondoka saa 8 kwa maana kitaondoka na boti ya saa 9. Kwa hiyo wananchi wetu wa Zanzibar ambao wamepanga mapokezi makubwa sana, tuna taarifa hizo, wajue kabisa kwamba kikosi kitaondoka huku na boti ya saa 9 na kitafika kule baada ya hizo dakika kama 60 hivi za kutembea ndani ya bahari. Kitakuwa na wachezaji 20 pamoja na benchi la ufundi likiongozwa na kocha Cedric Kaze na viongozi wengine wapatao kama 13 hivi. Kwa hiyo msafara mzima utakuwa na watu kama 40 na kitu kwa ajili ya Kombe la Mapinduzi.
Na ni kikosi chenyewe kile nambari 1 cha Yanga Afrika ambacho kinaenda huko, ama mwalimu ameplani plani zipi? Atatumia pengine wachezaji wengi wa kikosi cha pili?
Hapana, anatumia kikosi cha kwanza. Kumbuka kwamba kikosi chetu cha kwanza kina wachezaji 28. Kwa hiyo katika hao tunakwenda na wachezaji 20, na katika hao 20 tutamkosa pengine Lamine Moro ambaye kapteni wetu, ambaye yeye ameomba ruhusa kwa sababu tangu aliporejea msimu uliopita hakuweza kusafiri kwenda nyumbani kutokana na matatizo ya corona. Kwa hiyo imekuwa nafasi yake pia wiki moja kwenda kusalimia familia. Lakini wachezaji wengine mwalimu amekuwa nao na amechukua tu vijana wawili ambao wametoka timu ya taifa ya vijana ya under 20 ambayo imesaidia timu ya taifa ya Ngorongoro kufuzu kwenda fainali za AFCON kule Morocco. Kwa hiyo amewachukua wale wawili ambao wako kule kuongeza kwenye kikosi hiki kikubwa ambacho kitakuwa kinakwenda Zanzibar. Kwa hiyo tutakuwa na kikosi cha kwanza, lakini kitakuwa na exception ya hao wachezaji wawili. Nakumbuka hao wawili tumetoa wawili ambao walikuwepo kwenye kikosi cha wakubwa, Adam Kiondo pamoja na Fahad, ambao Adam Kiondo anaelekea Ruvu Shooting na Fahad yeye bado anasubiri kutafuta timu ambayo itaweza kumchukua. Kwa hiyo tumeongeza hao wawili katika kikosi cha wachezaji ambao kinakwenda kule.
Kwa hiyo ni rasmi kwamba wachezaji hao wawili wamepandishwa kwenye kikosi cha kwanza.
Ya, rasmi wamepandishwa kikosi cha kwanza, na hata safari hizo za mikoani ilikuwa tuwe nao, lakini bahati nzuri walikuwa wamekwenda kulitumikia taifa. Kwa hiyo waliporejea, mwalimu alikuwa ameomba waungane na kikosi ili waweze kuwa sehemu ya kikosi cha kwanza.
Vipi, Carlinhos yuko katika msafara huo?
Ya, orodha nzima ya wachezaji wanaokwenda tutaiweka baadaye kwenye app, kwa sababu unajua wachezaji wamerejea leo kambini, kwa hiyo mwalimu anajaribu kuweka sawa, lakini Carlinhos probably ni mmoja kati ya wachezaji ambao wapo katika msafara unaokwenda Zanzibar, kwa sababu kwa kipindi kirefu hajawa na kikosi. Kwa hiyo mwalimu angependa pia kumtumia.
Shabaha kubwa ambayo mnaenda Yanga Afrika katika michuano hii ni ipi?
Shabaha kubwa ni kwenda kuchukua Kombe la Mapinduzi, kwa sababu kwanza hatujalichukua kwa muda mrefu, lakini tunakwenda kulichukua kwa heshima kabisa ya serikali mpya ya Zanzibar ikiongozwa na Dr. Hussein Mwinyi na makamu wa pili wa rais ambaye wengi mnamfahamu kwamba ni mwananchi kindakindaki. Kwa hiyo tunakwenda kwa heshima kubwa kuhakikisha kwamba kama klabu ya kimapinduzi, kama klabu ambayo tumeshiriki ukombozi wa nchi nyingi za kusini mwa Afrika, ukombozi wa Tanganyika, lakini pia kushiriki kikamilifu katika mapinduzi ya Zanzibar, tunakwenda kuhakikisha kwamba tukaonyeshe kwamba na sisi ni timu ya kihistoria ambayo tuna historia nzuri na mapinduzi ya Zanzibar.
Zanzibar ni njema na atakaye na aje.
Atakaye na aje.
Mnakaribishwa sana
Kombe la shirikisho. Umesikia maelezo kutoka Young Africans eh?
Kombe, kombe la Mapinduzi.
Kombe la Mapinduzi.
Eh bwana.
Wanajitoaga yani.
Moya moya.
Wanajitoa.
Bwana, sio shirikisho.
Msimu uliopita Yanga walijitoa hii michuano. Msimu uliopita.
Eh bwana, sasa vipi kuhusiana na ligi kuu soka Tanzania bara?
Ligi inataraji kusimama, lakini pia mengi zaidi ni kutoka kwa CEO wa bodi ya ligi Almasi Kasongo.
Yaani mechi za jana ni za mwisho.
Tumsikilize CEO.
Oh.
Ni kweli tupo kwenye mapumziko. Mchezo wa mwisho ulikuwa umechezwa jana baina ya Gwambina na Biashara, ndio mchezo wa mwisho katika mzunguko wetu wa 18. Baada ya mchezo huo sasa ligi inasimama. Ligi inasimama kwa mambo makubwa mawili. Jambo la kwanza ni Mapinduzi Cup. Kwetu sisi ni shindano kubwa, ni shindano kubwa, na ndio maana unaweza ukaona wakati tunauelekea msimu wa 2020 2021 tuliweza kutoa kalenda ya matukio yetu ya bodi ya ligi. Miongoni mwa matukio yetu ambayo yalikuwa yanaonekana kwenye ile kalenda, kama mtakumbuka, lilikuwepo tukio la Mapinduzi Cup, na ilikuwa inaonyesha kwamba itakapofika Januari 1 mpaka 13 ligi yetu itasimama, na hata ukifuatilia pia ratiba yetu inaonyesha hivyo pia. Kwa hiyo itoshe tu kusema kwamba Mapinduzi Cup ni kombe kubwa. Sisi bodi ya ligi, kwa maana tukishirikiana na TFF, tunalichukulia kwa uzito mkubwa. Kwa hiyo unaweza ukaona sasa kuanzia tarehe 1 mpaka tarehe 13 ligi yetu itasimama kwa kutoa heshima ya kombe hilo la Mapinduzi, na unaweza ukaona kuna timu Timu zetu tano zinashiriki kwenye Kombe la Mapinduzi, na kama utakuwa umefuatilia vizuri, sisi tuna timu nyingi kuliko hata Zanzibar wenyewe.
Naam.
Kwa hiyo unaweza ukaona uzito wa Kombe la Mapinduzi hususan kwetu sisi kama bodi ya ligi. Lakini pia kama utakuwa mmefuatilia vizuri kwenye ile kalenda yetu ya matukio, wakati tukielekea kwenye kuanza ligi, tulikuwa tumejaribu kuonyesha kwamba timu yetu ya taifa itakuwa kwenye mashindano ya CHAN yanayofanyika Kameruni. Kwa hiyo tulikuwa tunaonyesha kwamba kipindi ambacho timu yetu taifa itakuwa ipo kwenye mashindano, kutakuwa na hiyo break pia, ili kuweza kutoa nafasi kwa Watanzania kuweza kuelekeza nguvu zao, kuelekeza macho yao kule Kameruni, kuweza kuisapoti timu yetu ili iweze kufanya vizuri.
Naam.
Na unapokuwa unashiriki kwenye mashindano hayo ya taifa, ya kimataifa, huwezi ukatiba ya kwamba nitaishia raundi ya kwanza ama nitaishia raundi ya pili, si ndio?
Naam.
Matumaini yetu ni kwamba tutafika mwisho, tutafika fainali, tutacheza fainali. Ni matumaini yetu kwamba tuiombee timu yetu iweze kufanya vizuri, ikiwezekana iweze kurudi na kombe pia. Kwa unaweza ukaona kwamba kwenye ratiba yetu mapumziko kwa ajili ya kutoa nafasi kwa timu ya taifa ni mpaka tarehe ya mwisho ya mashindano ya CHAN. Kwa hiyo ukichukulia mashindano ya CHAN, ukichukulia Mapinduzi Cup, zimejikuta sasa zimeingiliana. Kwa hiyo tunakwenda kwenye mapumziko kupisha hayo matukio makubwa mawili, Mapinduzi Cup na hayo mashindano ya CHAN.
Naam. Naam.
Sawa sawa, Mapinduzi Cup na michuano ya CHAN. Nasimama ligi eh?
Yeah.
Makapu ni mengi.
Imeshasimama. Eh?
Makapu ni mengi.
Makapu.
Sasa kuna Azam Cup pia.
Ah. Kombe la Azam sio?
Atakuja kuwauliza nao inahusisha nini?
Azam akina Popati. Sasa si wangefanya pre-season tournament. Oye mara wenzetu wao wanafanya nani?
Maana sasa hivi
Pre-season tournament.
sio katikati.
Sio katikati. Lakini nategemea na labda wao.
Nature yao ikoje?
Wana sababu gani bwana?
Labda kuna wachezaji wengi hawajatumika,
Tutakuja ya.
La.
ya wanahitaji kukifanyia warm up zaidi kikosi chao. Lakini mara nyingi inakuwa ni pre-season.
Naona timu ambazo zinashiriki huku kuna Azam FC wenyewe, kuna Maganja, Kapilima, Songas, Tanzanite, JKT, Mwaisabula, Rufu, Twalipo, Planet, Fountain Gate, Mwandege, FK.
Kuhusu tuweke Wasafi hapa, mbona hajatuambia?
Popa tunafeli wapi? Wasafi mbona hajatuweka?
Mbona hajaweka Wasafi hapa?
Sioni.
Na tuna wachezaji wazuri kweli kweli wakiongozwa na nahodha Santos Idi.
Idi Santos naona anacheza rafu kama nini?
Unajua Idi Santos anapocheza kama Santos Mazengo wa Ruvu.
Anacheza rafu kama nini?
Alafu tunaye Maarifa. Jamani, tuna mchezaji mpya Maarifa.
Mpya Maarifa.
Achana na Mbosso Khan. Maarifa pia ameingia, anacheza vizuri sana.
Bwana, leo tarehe 4 mpaka tarehe 14 ndio
Ndio.
Ndio Azam Cup.
inatamatika eh. Azam Ukwaju Cup inaitwa.
Azam Ukwaju Cup.
2021.
Popa tena si timu yetu bwana.
Washauza sana za 500 500 sasa wampata jeuri hapa.
Bwana, ukwaju tunakosaje huu? Eh?
Sasa hii si ni timu wanacheza.
Eh?